Yes, of course bwana, mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24. Ni siku nyingine tena kama ilivyo kawaida yetu, tunakuletea taarifa ambazo zinafanya vizuri na zina trendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Kama ulikuwa bado hujasubscribe katika chaneli yetu hii hapa, na kukumbusha hakikisha umesubscribe na umeturn on all notification, unakuwa umetisha kinoma noma. Sasa moja kati ya taarifa kubwa ambazo zimetufikia siku ya leo ni kuhusiana na ile show ambayo aliifanya siku ya jana Harmonize katika viwanja vya Kawe pale, ambapo ilikuwa ni uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi, CCM. Ilikuwa ni muunganiko wa viongozi wengi wa siasa, lakini pia kulikuwa na idadi kubwa ya wasanii wa mziki wa Bongo Flava. Walikuwa wasanii wengi sana ambao walikufika pale kwa ajili ya kutumbuiza. Alikuwepo Diamondplatnumz, alikuwepo Harmonize, lakini pia alikuwepo Chidi Benz, walikuwepo wasanii upcoming wakina Chino, wakina Dogo Paten. Wasanii walikuwa wengi sana. Itoshe kusema kwamba listi ya wasanii ilikuwa ni nyingi sana na kila mtu alifanya great performance, lakini ambayo naizungumzia kwa siku ya leo au ambayo nataka tuizungumzie kwa sasa hivi ni ile performance ambayo aliifanya siku ya jana Harmonize pale katika viwanja vya Kawe pale. Kusema kweli kwa mtu ambaye alifika jana pale na alishuhudia ile show, kusema kweli show ilikuwa ni kubwa sana na mwamko wa watazamaji, I mean wananchi ambao walikuwa wamefika pale kwa ajili ya mkutano, mwamko ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo show ilikuwa ni kubwa na mwamko ulikuwa ni mkubwa sana ambao kikawaida imekuwa ni amefanya great performance kuliko msanii yoyote yule ambaye alifika pale. Tunafahamu kwamba kila msanii ana crowd yake au ana watu ambao wanakuwa wamemzunguka, wanatamani kuona msanii wake anafanya nini. Kwa hiyo walipita wasanii wengi, lakini mwamko ulikuwa ni mdogo, yani haukuwa ule mwamko wenye high energy. Ila baada ya Harmonize kupanda stejini, tuliona kabisa vibe limeongezeka na mwamko ulikuwa ni mkubwa sana, kitu ambacho wengi wetu kilitupendeza na wengi wetu kilituvutia. Tulifurahi kuona vile ambao tunamshabikia na kukubali mziki ambao Harmonize amekuwa akiufanya kwa muda mrefu. So alifanya performance na ngoma aliyofungua nayo ilikuwa ni ile Mama Anashindwaje, ambayo ilikuwa ni remix ya wimbo wake ambao unaitwa Ujana Upoje. Najua watu wengi tunaofahamu ule wimbo ambao unaitwa hivi Ujana Upoje. Basi alianza na hiyo na baadaye akafanya ngoma zake nyingine ambazo amekuwa akiziimba kwa muda mrefu, kitu ambacho kimetuvutia na tumefurahishwa nacho. And mimi naweza kusema kwamba Harmonize aliupiga mwingi siku ya juzi pale na ilikuwa ni kitu kizuri. Siku ya jana, kumradhi, sio juzi, siku ya jana aliupiga mwingi na ilikuwa kitu kizuri. So kama mdau na mfuatiliaji wa update, ni time ambayo inabidi tuanze kampeni, na mwezi wa 10 ukifika basi wananchi waweze kujiandaa kwa ajili ya kwenda kupiga kura, kuchagua viongozi wao, viongozi ambao watakwenda kuwasemea bungeni na ambao watakwenda kuleta maendeleo katika maeneo yao. Mimi sina mengi zaidi ya kuendelea kusema, zaidi ya kuwasisitiza wote ambao wanapenda kupata maendeleo, Oktoba tukatike au Oktoba tukapige kura. Asante kwa kuichagua Hot Data 24, na mimi nitakuwepo Oktoba kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Asante.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.